Doto Magari ameendelea kuteki headline mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwa kile ambacho anakizungumza. Wengine wameenda mbali zaidi wakisema pengine labda ana chuki na Ommy Dimpoz, na wengine wakisema Doto Magari ni mtu wa utani, lakini pia Doto Magari ni mtu ambaye anapenda sana kuongea, yawezekana akawa anaongea kama kufurahisha watu, lakini watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba hapana, inabidi kile ambacho anakiongea tumsikilize na tukifanyie kazi, tujue ni kweli au anaropoka tu, kwa sababu kati ya Ommy Dimpoz na Doto Magari kwanza sio washikaji wa hivyo, na hatujai kubahatika kuona picha ya Ommy Dimpoz akiwa na Doto Magari, labda video zile wakiwa pamoja, sidhani kama ishie kutokea hiyo, lakini kwa kile ambacho amejitokeza Doto Magari kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuzungumza kwamba kuna wanaume wengi sana wame left group, na akimaanisha ku left group kwamba wanaume wengine upinde, yani mimi wanajihusisha na mahusiano au mapenzi ya jinsia moja. Yeye alikuwa amewataja wakina Juma Lokole pamoja na Kwisa, wale ambao wanafanya ICU. Alishaye kuwataja na kusema kama mkiwa mnabisha basi waende kupimwa. So hii ikaja pia kwa Ommy Dimpoz. Amemshambulia sana Ommy Dimpoz na kusema kwamba kama yeye ni gentleman, why asiwe na mahusiano? Na kwa nini Ommy Dimpoz ni mtu ambaye yuko vizuri financial, ana pesa nyingi, ana hela. Tunaona namna ambavyo anatoka vacation leo yuko Dubai, Uingereza, Marekani, anakula bata zake. Lakini hata ukipita kwenye peji ya Ommy Dimpoz huwezi kukuta picha ya mwanamke, yani yupogo yeye. Kwa hiyo Doto Magari amesema kwa ndugu yetu Ommy Dimpoz yawezekana kwa kila ambacho anakiona yeye kunaweza kukaa kuna shida. Kwa hiyo mimi na wewe hatujui na wala hatuna ushahidi kwenye hilo, lakini Doto Magari yeye anasema kwamba tunatamani siku moja tumuone mpenzi wa Ommy Dimpoz, ikiwezekana amposti ili watu tuweze kumuona huyo mwanamke wa Ommy Dimpoz. So comment zimekuwa nyingi sana, watu wakimshambulia sana Doto Magari na kusema kwamba mbona design kama ameenda mbali hivi, na kwa nini azungumzie maisha ya mtu binafsi? Kuwa na mahusiano au kutokuwa na mahusiano, hayo ni maamuzi ya mtu. Mtu mahusiano yake kuweka public au kuyaficha, hayo pia ni maamuzi ya mtu, na yeye kama Doto Magari haimuhusu. So comment zimekuwa ni nyingi, watu wameanza kumshambulia sana kwenye mtandao wa Instagram, lakini Doto Magari mpaka sasa hivi amekaa kimya tangu wazungumze kuhusu hilo, hajatoa comment nyingine tena yoyote.